Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Leo 30 Agosti 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Kubwa zaidi akimteua Mheshimiwa Dr. Doto Biteko aliyekuwa waziri wa madini kuwa naibu waziri mkuu, ambaye kwa mjibu wa maelezo yaliyotolewa kuhusu cheo hicho, yeye ataratibu shughuli zote za kiserikali. Wakati huo Doto Biteko pia atakuwa ni waziri wa nishati. Katika nafasi hiyo ya waziri wa nishati ilikuwa ikihudumiwa na Waziri Januari Makamba ambaye amepelekwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wakati huo alikuwa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde akiteuliwa kuwa waziri wa madini. Kuhusu cheo cha naibu waziri mkuu, katika historia kinaonyesha kuwa mwaka 1993 aliwahi kuteuliwa Agostino Lyatonga Mrema kuhudumu katika nafasi hiyo, cheo ambacho kwa kipindi hicho hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Leo hii baada ya historia hiyo kwa muda mrefu imejirudia tena kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kumteua Dr. Doto Biteko kuhudumu katika nafasi hiyo. Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi. Taarifa hii imeandaliwa na Deborah Mdisi.